Yule hosti wako anayekuachaga kila siku na hashtag nene, lakini pia mbali na hashtag na maneno fulani vya kukupa tumaini as a fact. Leo ni siku nyingine nzuri sana, nyuma ya kamera kama kawaida, kiungo mkamaji aiza mkandaji ambaye ni Chaupole, na mimi ni Mr 911, lakini walimwengu wanaendelea kunitafutia majina magumu sana. Siku hizi naitwa mtu ambaye anagombanisha watu, lakini tuachane na hilo. Nisikuponde muda sana, tumsikilize Zuu kama Zuu. Mambo vipi?
Fresh.
Long time.
Nipo.
Mara ya mwisho ilikuwa lini kuonekana kwenye TV ya Alobo Vibe tena?
Mara mwisho ilikuwa kipindi tunaandaa nani sherehe mwana wa Fizi.
Sidhani kama uko sahihi, lakini nakumbuka mara ya mwisho ilikuwa ni exclusive wewe na mzee mzima. Mzee mzima 255 pale.
Ah ah.
Ilikuwa Kasako kule.
Ah, ya.
Alright, wewe unahisi kwa nini leo mimi mwenyewe nimeamua kukutafuta? Maana nikikutafuta lazima kuwa kuna umbea fulani hivi.
Najua kinacholeta hapa ni umbea, ndio umefuata.
Anyway, rafiki yako nilifanikiwa kufanya naye exclusive sana.
Yeah.
Ndefu kidogo, dakika kama 12 hivi. Sijui leo nitachukua ngapi, lakini naamini Chaupole atanipa dakika 8 tu na wewe. Hivi Fetty akija inbox sasa hivi, utamjibu nini?
Akija kwanza atakujaje kwanza? Unajua kuna style ya kuja. Anaweza akaja kwa ubaya, kwa uzuri, kwa matusi, kwa mema. Sasa yeye anaweza akaja vipi kwanza?
Mambo vipi Fetty? Mambo vipi Zuu? Nataka kurudi pale. Nataka kurudi Star Girls.
Namwambia ulifukuzwa na nani?
Sema walimwengu ana mengi sana, tuachane na hiyo. Okay. Wewe ulijisikiaje baada ya yeye kuwekwa nje ya box, nje ya familia nzima?
Ni maamuzi yake. No. Kila mtu anaishi maisha yake. Japokuwa mimi nilikuwa ni rafiki yake, lakini kila mtu alikuwa na maamuzi yake. Kuna mambo ambayo naweza nikamshauria asikubali, na kuna mambo ambayo anaweza kanishauria mimi nisikubali. Kwa ile maamuzi yake ambayo amejiamulia mwenyewe, mimi sina upingamizi.
Una kipingamizi? Na labda ikitokea unapata nafasi ya kumshauri Nyago kwamba bane, mbona kama vile maamuzi alikuwa ni ya haraka kumweka nje, kwa nini tusingemwangalia? Wewe ungetoa ushauri gani aidha ungempa Nyago ushauri gani pale?
Hakuna aliyemweka nje, ila amejiweka nje mwenyewe. Kwa sababu hakuna siku Nyago leo kumtamkia kwamba sikutaki kuona Kirui, wala leo ndo mwisho wa wewe kukua Kirui. Hamna. Ila mwenyewe alitoka tukashangaa kwenye ile bendi yake, sijui Aso Girls, sijui nani. Yeah.
Kwa nini sasa ukaamua kumwachia maneno makali sana status pale? Bora umejiamulia mwenyewe na hizo kukumseleleko ni uterezi tu ganda la ndizi. Kauli hizi kweli hauna ubaya kweli na Fetty wewe?
Mimi kwanza imeniuma. Kwa sababu ni mtu ambaye tunafanya naye, alafu nikashangaa amekuwa na watu wa ajabu ajabu. Ndio maana nikasema hivi, bora ulivyojiamulia mwenyewe na hao makukuu zako.
Lakini majibu yake yakawa tofauti, kaa huko uzalishwe. Hii ikoje?
Yes, anategemea kwamba mimi nitabeba mimba kama wengine wanavyobeba mimba wanazalishwa. Ndio anavyotegemea yeye ya. Eti kaa uzalishwe kama wengine. Kwa nafikiri ndio watu wazalishwe.
Okay, siko hapa kwa sababu ya kukupa majibu pia, bali wewe ni kunipa majibu yangu, lakini tuendelee na hili hapa lingine. Hivi hili swala la yeye kuwa na danga, hii iko poa sana au zilikuwa tu ni porojo za Bobo? Maana namuelewa Bobo na mambo yake.
Danga lake mimi sijui kama analo kama hana, najua mwenyewe, mimi sitaki hata kusikia stori zake. Ya, lakini kilichomfanya zaidi ni hilo danga lake ndio lilimpotosha akili yake na kutuna sisi hatuna maana, mpaka anasema kwamba hakuna kitu ambacho kilichomsaidia kwa sababu hilo danga lake anafanya kama anampa shilingi 20,000, sijui anamtumia 50,000, anajikuta kwamba amekuwa bingwa, mpaka anaona kwamba sisi tulivyomfanyia sio vizuri, wala Nyago matambo Nyago amemfanyia, mpaka sasa hivi anaona kwamba Nyago sio msaada katika maisha yake. Ni kwa sababu hilo danga lake ambalo Nyago anadai na ndio linalompasha yeye kiburi.
Okay, labda kwa haraka sana, walimwengu waliwahi kunipa swali wakasema hamna malezi pale ambao Zuu analelewa na yeye Fetty alikuwa ni malezi ambayo kidogo yana upendeleo fulani, na ndio maana ikamsababisha yule binti apande mabega na kuondoka. Hii iko sawa?
Sijui kama ndo sababu hii ambayo imemfanya yeye. Ya, sijui kama ndo sababu. Na Nyago kama alivyokuambia yeye, yule mtu ambaye anapenda kuwa karibu naye na ndo mtu ambaye yeye na yeye pia anapenda, kwa sababu yeye anapenda kuwa karibu na Nyago. Mimi ni mtu ambaye napenda kuwa karibu na Nyago sana. Namuelekeza, kuna vitu ambavyo ambaye ananielewesha kana ananielewesha, vitendo hivi vitendo hivi. Sasa yeye anapenda kujitenga sana na Nyago. Yaani ule ukaribu sana. Japokuwa tulikuwa tunampambania, kwa Nyago alikuwa anampambania, lakini ule ukaribu sana na Nyago ulikuwa upo. Mimi ndio nilikuwa karibu naye. Na hiyo fursa kama nitumie kwangu, kwa sababu mimi ndio napenda nini?
Kama hivyo yani.
Sema wanawake mna siri kubwa sana, na mkiwa wawili lazima mwe mnashirikiana kwa mambo mengi, sawa? Ikitokea nafasi tu umshauri sasa hivi kupitia Alobo Vibes TV, maana hii nilifanya naye exclusive akadai kwamba hawezi akakumisi kwa jambo lolote lile. Hilo ni la kwanza. Lakini pia nikikupa nafasi kwa dakika chache tu umshauri Fetty, ni lipi unaweza ukamshauri kwalo?
Mimi kitu ambacho naweza nikamshauri, kwa sababu yeye kwa sasa hivi anachukulia mimi mbaya, anaona mimi sio chochote, akaanza sema hawezi hata kanisalimu fresh. Lakini mimi kitu ambacho mimi naweza nikamshauria, anachukua maamuzi mabaya na anaishi vibaya. Huwezi ukaongea vile. Ya, huwezi kuongea vile. So tu mimi nitoke tu niseme kwamba Nyago sio msaada wa, yani hajawahi kunisaidia chochote, Nyago sio chochote kwangu. Na huwezi ukaongea vile. Hivi unaamini Nyago hajawahi kumsaidia? Wala unaamini kwamba hawezi akatumisi? Anaongea uongo cha kwanza. Ya, najua yeye anatamani anataka kuongea na mimi ila anashindwa, anasikia aibu. Ataanzaje kujileta kwangu? Ananimisi kwa vitu vingi tu. Lakini anashindwa ile kuongea mbele ya kamera ile aonekane yeye ana kiburi sana, lakini najua hata moyo wake unaumia kusema vile. Lakini yeye yani sijui nisemeje yani. Mimi mwenyewe naishiwa kwa yule ni mtu ambaye nimetoka naye mbali sana. Leo tuje tuonekana tunajibizana maneno ambayo hayaeleweki. Kizani nimepost hata zimeona tulipotoka. Tulianza kudensi naye mpaka tukaingia hapa, tupo pamoja. Tulikuwa na hali moja ambazo tulikuwa weusi. Jichanganye.
Sasa hivi mmejipata.
Sasa hivi sisi wazuri, ni mrembo, Fetty sijui ni mzuri. Baada nini? Watu kutujua kama sisi ni akina nani. Ndio maana wanasema kwamba sisi ni, lakini hatukukuwa wazuri. Japokuwa mtu anaweza kuwa mzuri lakini maisha ikakufanya uonekane sio mzuri. Baada ya sasa kupata maisha ndio kuonekana wewe ni mzuri, na ndio kama vile ambavyo tuna mimi na Fetty.
Okay. Na labda mambo matatu ambayo wewe kama wewe unaweza ukayamisi kutoka kwa yeye mwenyewe Fetty, ni mambo gani ambayo kabisa unaweza ukayamisi?
Yeye amesema kwamba hawezi akanimisi. Sasa mimi ni miss kwa lipi? Mimi hata nikiongea hapa na mwenzangu animisi, ataona kama mimi najipendekeza kwake. Kwa hiyo tuende hivyo hivyo aliosema kwamba yeye animisi na mimi sitommiss.
Tuna show love lakini na upendo jamani.
Sasa kama mimi nakuonyesha upendo, kwa nini wewe usinionyeshe upendo? Ijapokuwa kwa tunashare upendo, lakini wewe nikikuonyesha wema na wewe unabidi na wewe unionyeshe wema. Yeye amesema kwamba hawezi akanimisi kwa lolote. Kwa mimi hata nikimisi nitaonekana mimi ndio sina akili ya. Kwa hiyo asiponimisi na mimi simisi. Tunaishi hivyo hivyo.
Kukunjana.
Tunakonjiana, hisi ndo amependa.
Hivi ikitokea sawa upate nafasi nyingine ya mwisho kabisa sawa, unakutana naye papu njiani, reaction yako kwake itakuwa ni reaction gani?
Tunakutana shuleni, tunasoma darasa moja.
Labda nilipa tulijui mle darasani hali ikoje?
Pita nipite.
Wow.
Zamani tulikuwa tunakaa siti moja, lakini sasa hivi kila mtu anakaa siti yake. Yaani niona kama kituo cha polisi, mimi namuona kama kituo cha polisi. Kila mtu na maisha yake.
Pabaya.
Ya, kwa akipigwa fimbo anapigwa, akipewa adhabu anapewa, akifukuzwa anafukuzwa. Mimi nikifukuzwa nafukuzwa.
Ila adhabu mlikuwa mnapewa wote, adhabu zile mlikuwa mnapewa wote. Yaani akipewa fulani na mimi naenda tu hivyo kwa sababu rafiki yangu.
Kupitia ule ushawishi nini, hata ananishawishi atoroke, atoroke, tunatoroka. Lakini kwa sasa hivi kila mtu anaishi maisha yake. Mimi kijamu langu nitasoma mpaka CCM nasoma. Yeye na kijamu, lakini zamani ukuta mimi napenda kusoma, lakini anaisha dogo sisi tuende bana. Ah bana tunaenda. Lakini ule ushawishi sasa hivi utakuwa haupo. Yaani kila mtu kwa sasa hivi anaishi maisha yake. Japokuwa mimi natusuta, yani utakuta umeona Fetty yule rafiki yangu na. Lakini unakausha tu fresh, yes ameamua. Shule tunaishi hivyo hivyo.
Hivi Dogo Zuu ni mnafiki?
Mimi sio mnafiki.
Unapenda kweli?
Napenda ukweli.
Mambo matano ambayo hatuyajui kuhusu Fetty.
Aha, kwanza nakumbuka. Kuna kauli alitumia kwamba mimi sipendi kuendeshwa. Kama hupendi kuendeshwa, fanya kwako peke yako, na ndio yule ambaye amefanya pale. Wewe upo kwa watu, unakula kwa watu, afu unategemea usiendeshwe. Lazima utaendeshwa kwa sababu unalala kwangu, unakula kwangu. Nataka wewe ndio uniendeshe, wewe ndio umekuwa mwenye nyumba.
Turudi kwenye topic mama. Wewe sio mnafiki, unapenda ukweli, ni muamini wa ukweli. Mambo matano ambayo hatuyajui kutoka kwa Fetty, wewe rafiki yake unafahamu. Au tutumie lugha ya aliyekuwa rafiki yako.
Mimi nafahamu mambo yake yote. Hakuna mambo ambayo siyafahamu hali yake.
Matano.
Hali yake yote mimi naijua. Sasa sijui sana naweza nikaanzaje kutaja hizo hali zake sasa.
Mimi nitakuwa nakuhesabia namba afu natutajia.
Kama namba gani?
Moja. Fetty anapenda nini?
Kuhusu chakula, mavazi nini?
I don't know chochote kile. Fetty anapenda nini?
Mimi sipendi kumzungumzia kwa sasa hivi, kwa sababu sikizana hata yeye aweza kanizungumzia. Kwa anapopenda vinamwangalia kwa yeye na wewe danga lake.
Okay.
Siri moja tu ambayo Fetty ashawahi kuambia mpaka ukabaki mdomo wazi.
Kwa mimi ninavyokuambia kwa sitaki kumzungumzia ametoka wapi. Kama kuna siri, yeye alikuwa ananiambia siri zake na mimi
Tunashukuru kwa mpira wenu jamani, eh? Tunaendelea.
yeah. Kuhusiana na siri, mimi yule alikuwa ni rafiki yangu na siri zake natakiwa nizijue na mimi za kwangu, lakini kuna vitu alikuwa ananificha. Kwa hiyo alikuwa ni mnafiki. Mimi kuna mambo alikuwa namwambia kama rafiki yangu, kila kitu namwambia, lakini yeye kuna mambo alikuwa aniambii. Kwa hiyo yule alikuwa ni mnafiki. Yeah.
Uliwahi kumshauri Fetty na ukaona ushauri mmoja hivi akaufanyia kazi katika shauri tano ambazo ushawahi kumpa?
Kwanza akipanga kitu chake huwezi ukapangua. Akisema mimi nitafanya hivi, we nani upangue? Hakuna. Kwa hiyo tulikuwa marafiki tu tuna share, lakini ile kama rafiki yangu na kushare fanya fanya hivi. Kwa sababu mimi nimekataza kuhusiana na mume wake, hakusikia. Na ndio maana mpaka nimefikia hapa kwa sababu ya huyo mwanaume. Kwa hapo hivyo urafiki uko wapi? Anisikilizi yani.
Sasa hivi wewe umepigisha bati nyumbani, yeye vipi?
Nimepigisha bati ya ni kwa sababu ya nini? Ya mziki wangu nini, mapato yangu. Yeye ameingia kwenye sanaa lile bati kwa sababu kwenye kwao na kwenye kuna bati. Lakini tumeingia kwa Kirui lile bati tayari lishakuwa pale. Yeah. Kwa hiyo yeye sijui kitu gani ambacho ameshafanya kwao, lakini mimi sasa hivi na
Sema nikisema nichimbe sana cha upole ataniambia kwamba dakika zangu zinakwenda kuisha. Maswali matatu ya mwisho ambayo nataka kwenda kumaliza nayo ni picha gani Dogo Zuu anatamani ijirudie, yani arudie kupiga picha upya?
hizo nimeposti picha yangu fulani umeiona. Ya ile picha nampa tu kama kumbukumbu, akumbuke alipotoka. Kwanza kuna baki ni posti ya kwake ambaye anachaka ajikumbuke kwanza. Ile nimeposti kwa upande wangu. Ya mimi najua nilipotoka bro. Najua wema wa mtu. Ya sio kama yeye ambaye haoni wema wa watu. Ya nikisema wenyewe unaona nilipotoka ile picha nampa mwenyewe pia ajikumbuke, ajione. Kwa sababu ukiniangalia pale unaweza hata ukalia. Hakuna hata anaweza akanitamani nani pale. Hata mimi mwenyewe sijitamani. Lakini kwa sasa hivi sidhani kama kuna kanaume kanaweza kanisumbua wala kanikosesha amani. Hakuna. Lakini pale bro,
Fetty, I mean, sorry, so Fetty, Zuu ni dini gani sasa hivi? Anashiriki dini gani?
Mimi nasali FPCT.
FPCT.
Sepa.
Mara ya mwisho kwenda kanisani ilikuwa lini?
Mara mwisho. Mara mwisho ilikuwa kwenye mkutano wa nanili wa Pentecost, kasi sijui Pentecost hapa.
Pentecost.
Yeah.
Kwa mara ya mwisho.
Ni Pentecost. Huu ni mwezi wa ngapi?
Huu tupo mwezi wa tunamaliza Septemba leo.
Pentecost hiyo hiyo.
Alright. Labda nikutajia andiko moja hapa afu mimi utaniambia linapatikana kwenye kitabu gani, si ndio?
Mimi ni Mkristo lakini sasa mambo ya vitabu mimi sijasomea Biblia.
Hujasomea Biblia, lakini kila Mkristo anashauriwa kuwa na Biblia, au sio?
Yeah, lakini kuna mambo ambayo naweza nikakwambia kuhusiana na Biblia na kuna mengine mimi kuna verses zingine unaweza ukanipa na nisiziweze. Lakini kuna ambazo nazijua kichwani. Nataja Luka nini na ngapi na ngapi najua kuna
Okay, najua nikisema nikwambie verse itakuwa ni ngumu kwako sana, lakini naomba basi unitajie verse yako wewe unayoipenda zaidi sana kwenye Biblia.
verse ambayo naipenda ni Yohana 3:5, maandishi yanasema kwamba amini usiamini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi akaona ufalme wa mbingu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Big up sana kwa ambao ulikuwa pamoja nami kwa kutuvumilia kwa dakika hizi nyingi ambazo tumeweza kwenda kuzifanya mahali hapa, lakini pia nilitaka kama kawaida yangu ni kuache na neno la mwisho ambalo litakusaidia kwenye maisha yako daima na milele, ambako utaendelea kwenda ukiishi. Ni kwamba ukiona mtu anatumia pesa zake bana, hebu punguza ushauri, maana watu wana mambo mengi sana. Ilitoka kwa nani unajua hii? Jise Mwanapoto. Big up sana brother. Asante sana kwa shauri la leo na kwa day ya leo tunaifunga kama na hivi. Weekend njema kwa wewe ambao upo mchana, lakini pia weekend njema kwa wewe ambao ulioko asubuhi, lakini pia weekend njema kwa Mwanamboka _255, weekend njema kwa Chopole 121 nyuma ya kamera, lakini bila shaka weekend njema kwa mamangu mzazi, we, napendwa na mama. Bye bye.